Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutakia ziada za rehma kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, awali ya yote na kuhusia pasina kusahau nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani wamepata ufaulu wale ambao wameshikamana na ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kwa ufupi, kwanza tunamshukuru mhadhiri aliyetangulia, pia tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kumzidishia elimu yenye manufaa na mpatie baraka katika elimu yake, lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutulipa nasi wasikilizaji na tujalie yao katika matendo yetu. Ama mimi mada yangu ambayo imejaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na inshallah biidhnillahi tutakuwa pamoja katika mada hii. Mada inasema ma yajibu ala almaridi, ni mambo gani ambayo Muislamu ama mwanadamu pale anapopatwa na maradhi ambayo kakadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ni yapi mambo ambayo ni wajibu kwake yeye kuyafanya? Je, anapopatwa na maradhi, jambo la kwanza kukimbilia kwa mganga? Je, jambo la kwanza pale ambapo maradhi yamempata kukimbilia kwa dokta, kukimbilia kwa bibi au kukimbilia kwa nani? Na sheria ya dini inatuambiaje katika swala hili? Mambo haya kwa wajibu yanapatikana katika kitabu cha Nasruddin al-Sheikh Albani ambacho kinaitwa Ahkamul Janaiz. Katika mada ya pili utakipata kitabu hichi ama mambo hayo utayapata. Anasema jambo la mwanzo ambayo ni wajibu kwa mwanadamu ambaye amekadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala na maradhi, yajibu ala almaridhi an yurda biqada'i llahi wa yasbira ala qadarihi wa yuhsin adh-dhanna bi rabbih dhalika khairun lahu. Jambo la mwanzo ambalo Muislamu au mwanadamu amekadiriwa na maradhi na Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la mwanzo ambalo atakiwa shikamane nalo kwanza, ayurda biqada'i llah, aridhie kile ambacho Allah amemhukumia, aridhie kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amepatia. Yani awe anafahamu kwamba maradhi haya hata kama yeye atakuwa anahisi kwamba karogwa, maana yale maradhi yametumwa, lakini atakuwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala asingeridhia yale maradhi yampate wala asingempata. Kwa hiyo anatakiwa jambo la mwanzo alizie kwamba haya maradhi Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kakubali mimi niyapate, lakini pia wayasbir ala qadarihi, na awe na subra zaidi katika maradhi haya, awe na subra katika maradhi haya. Wayuhsinu dhanna birabbihi, na awe na dhana njema kwa Mola wake, asiwe ni mwenye kutamka maneno mpaka anapitiliza kiasi cha kwamba yale maneno yanampelekea yeye kuingia katika kufuru. Yaani zungumza maneno hivi, vipi mimi Allah nioni kila siku naumwa mimi tu kwa nia yangu tu, juzi nilikuwa na maradhi nimepona, leo tena la. Wayuhsinu dhanna birabbihi, awe na dhana njema kwa Mola wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema ajaban li amri lmumin, ni ajabu ama imekuwa ni ajabu mambo ya mumin. Mambo ya mumin yote huwa ni maajabu tu. Inna amrahu kullahu khairun, hakika mambo yake mumin, mambo yake yote huwa ni kheri kwake yeye, yawe ni maradhi, iwe ni furaha, kapata pesa hajapata, yeye ni kheri kwake yeye. Akasema walaisa dhaka li ahadin illa limumin, na jambo hili la kuona kwamba kila kitu ambacho kinampata yeye ni kheri kwake yeye halitokei isipokuwa ni kwa mumin.
Na hichi ni kipimo ambacho tunatakiwa tuwe nacho sisi wenyewe, ya kwamba je, jambo hili lililokupata ima limekufurahisha ama lijakufurahisha, wewe umelipokea vipi? Umeliridhia? Na eti kama ukiliridhia, basi tambua wewe uko ndani ya sifa za muumini, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam la yantiqu anil hawa, hiyo tumefahamu, hatamki kwa matamanio yake. Kwa hiyo anasema walaisa dhaka li ahadin illa limumin, na wala jambo hili la kukubali kila kitu kwamba ni kheri halitokei isipokuwa ni kwa mumin tu. Akasema in asabathu sarrau shakara, pale ambapo mumin hupatwa na jambo ambalo linamfurahisha kiasi cha kwamba mwenyewe kafurahi kupata jambo lile, huwa anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza ambalo analikimbilia ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tena fakana khairan lahu, kiasi cha kumshukuru Allah kwa lile jema ambalo amelipata likamfurahisha, hiyo huwa ni kheri kwake yeye zaidi. Lakini pia anasema wa in asabatuhu ad-dharra wa in asabatuhu dharra sabara, na pale anapopata na jambo ambalo linamhuzunisha, jambo la madhara, yeye anaona ni madhara kwake yeye, linamhuzunisha, halijampa furaha, basi huwa na subra na kutambua kwamba jambo hili limekadiriwa na Allah. Tena fakana khairan lahu, na inakuwa ni heri kwake yeye. Kwenye yale maradhi ambayo yamempata, kwa kuwa mambo ya Muislamu, mambo ya muumini yote huwa ni kheri kwake yeye, basi yeye huwa anakuwa na subira katika jambo hilo. Kwa pale ambapo tunakutana na maradhi, ima tuna wagonjwa nyumbani, ima yakikupata wewe, ndugu yako, rafiki yako, familia yako, jambo la mwanzo ambalo unatakiwa kumuhusia ama wewe muumini Muislamu kuwa nalo, jambo la kwanza kwanza ridhia kwamba haya maradhi Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ameridhia nipate mimi. Lakini pia kuwa na subira katika maradhi yale na uwe na dhana njema kwa Mola wako, kwa sababu huenda kukupatia yale maradhi kuna kitu anakikusudia, kuna heri mbele yake, ima heri utaipata duniani ama mbele ya Allah kesho akhera. Kwa hiyo kuwa na subira na kuwa na dhana njema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakutakia mema. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billah, hasife mmoja wenu isipokuwa naye awe na dhana njema kwa Mola wake. Maana yule ambaye amepitia katika maradhi, yale maradhi anapokuwa nayo hasiwe na chochote isipokuwa awe na dhana njema kwa Mola wake. Hilo ndilo jambo la mwanzo. Tunaenda kwa haraka kutokana na muda. Anasema jambo la pili, wayambaghi alayhi, bimaana wayambaghi ala almarid, inatakiwa kwa mgonjwa, ni lazima kwa mgonjwa, ama jambo ambalo atashikamana nalo mgonjwa, ayakuna baina alkhawfi warraja, yakhafu iqab Allah ala dhunubihi wa yarju rahmata rabbih. Jambo la pili ambalo anatakiwa awe nalo, anatakiwa awe ni mwenye kushikamana na mambo mawili, baina ya hofu ya kuogopea madhambi yake aliyokuwa nayo, kama muhadhi aliyetangulia. Kuna hadithi amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kwamba kila mwanadamu yuko ndani ya makosa. Kwa hiyo asiseme kwamba mimi sijamkosea Allah. Kwa pale anapokuwa na maradhi anatakiwa awe na mambo mawili. Jambo la mwanzo awe na hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kitu gani anakihofia? Yakhafu iqab Allah, awe na hofu ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ala dhunubihi, kutokana na madhambi yake aliyokuwa akiyafanya. Lakini asiwe na hofu tu kwamba mimi hapa naumwa na nikifa hapa nikaenda mbele ya Allah nitakuwa ni mwenye kuangamia. La, awe na mambo mawili, na haya mambo mawili atakiwa shikamana nayo zaidi. Jambo la pili, warajaa, awe na matarajio yaliyokuwa mazuri kwa Mola wake. Wayarju rahmata rabbihi, ataraji rehema za Mola wake kwamba Allah atamhurumia, Allah huenda akampa pepo. Kwa hiyo unapoona hiyo mwana mgonjwa nyumbani, yeye anakata tamaa, mwambie usikate tamaa. Baada ya kuwa na subira katika maradhi yake, mwambie wewe taraji kwamba Allah atakusamehe. Lakini pia mwambie ogopa madhambi yako, usimwambie ogopa tu, bali mwambie tubie katika yale madhambi ambayo ulikuwa nayo, bi maana istaghfirillah, huwa unamtaka Allah msamaha, mtake Allah msamaha. Kwa Muislamu ama mu'min Anapokuwa na maradhi awe na mambo mawili. Jambo la mwanzo atakiwa shikamane nalo ni jambo ambalo ni la kuwa na hofu kutokana na kile ambacho amemkosea Allah. Jambo la pili, awe na matarajio kwa mazuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah hajamuumba mwanadamu kwa ajili ya kumwadhibu, na wala Allah si hayupo tayari kwa ajili ya kumwadhibu yule ambaye amerejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyotuambia ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, wala Allah hayupo tayari kuadhibu wao na kwa wao wanamtaka Allah msamaha. Kwa hiyo tuwe na matarajio kwa mazuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lihadith Anas bin Malik radhiallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam dakhala ala shabin wa huwa bil maut faqala kayfa tajiduk. Hadith ya Anas bin Malik radhiallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu rehma na amani, dakhala ala shabi, aliingia kwa kijana mmoja, ama aliingia nyumbani kwa kijana mmoja kwa ajili ya kumtembelea. Wa huwa bil maut, naye akiwa katika hali ya sakaratul maut, akiwa katika hali ngumu, hali ya maradhi. Faqala, akamwambia kaifa tajiduk, wewe kijana unaendeleaje? Yule kijana alikuwa na maradhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza unaendeleaje? Akasema wallahi ya Rasulullah, inni arju llaha wa inni akhafu dhunubi. Ewe Mtume wa Allah, wallahi nakuapia, hakika mimi kwa hali niliyokuwa nayo, hii hali ngumu ambayo niko nayo, inni arju llaha, hakika mimi namtarajia Allah ilikuwa mazuri. Hakika mimi namtarajia Allah, huenda Allah akanisamehe kutokana na mazuri yangu, lakini simtarajii tu kwamba najiaminisha Allah akanisamehe, bali wa inni akhafu dhunubi, bali na mimi naogopa sana madhambi yangu ambayo nimemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Imana anajiuliza nifanye nini? Yupo katika hali mbili, hali ya kumtegemea Allah atamsamehe, lakini na hali ya kuogopa kwa nini nimemkosea Allah. Sababu Allah subhanahu wa ta'ala yaghfiru man yasha wa yu'adhibu man yasha. Na hali hizi mbili ambazo zimetajwa hapa ni hali ambazo tunatakiwa tuwe nazo, sio kwa mgonjwa tu, bali kila popote tunapokuwa tunatakiwa tushikamane na hali zote mbili, kwamba Allah anasamehe, lakini pia Allah anaadhibu. Yule ambaye atakuwa ameshikamana na makosa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa kuna adhabu ya Allah, lakini pia yule ambaye yuko tayari kurudi kwa Allah atakuwa inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Baada ya kijana yule kutamka maneno haya, faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume akamwambia la yajtami'ani fi qalbi 'abdin fi mithli hadha al-maut illa a'tahu Allahu ma yarju wa amanahu mimma yakhafu. Kwa kuwa una hali hizo mbili, tambua kwamba la yajtami'ani, hayakusanyiki mambo hayo mawili, hali ya kumtarajia Allah rehma na hali ya kuogopa kwa Allah madhambi yotanguliza, hayakusanyiki madhambi haya ama mambo haya mawili fi qalbi abdi, katika moyo wa mja hayakusanyiki mambo haya tena, fi mithli hadha almaut, akiwa katika hali hii ya ugonjwa, una maradhi ukawa na mambo haya mawili. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema mambo haya awe nayo mtu akiwa na maradhi, isipokuwa illa a'tahu Allahu ma yarju, isipokuwa Allah humpatia yale ambayo anayatarajia. Imamu anakuwa anatarajia kwamba Allah atakupa rehema yake, atakupa pepo yake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Muislamu anapokuwa na magonjwa hakuwa na hali hizo mbili, atambue kwamba Mtume Allah subhanahu wa ta'ala humpatia rehema ambayo anaitarajia yeye, wa amanahu mimma yakhafu, na humpa amani kutokana na kile anachokiogopa. Anaogopea madhambi kwamba ataingia motoni, Allah humpa amani kwamba wewe tulie, kwa sababu unanitarajia mimi yalikuwa mazuri, basi utapata kile ambacho unachokitaka wewe. Kwa ndugu zangu katika imani, jambo la pili ambalo kushikamana nalo ni kushikamana pale tunapokuwa na maradhi, ogopa sana madhambi yako uliyotanguliza, bimaana shikamana na astaghfirullah, shikamana na kumwomba sana Allah msamaha, lakini usisahau kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana rehema iliyokuwa kubwa, bimaana atakupatia pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ama jambo la tatu ambalo tunatakiwa kushikamana nalo pale ambapo tumepatwa na maradhi, wa mahma Ishtadda bihi almarad fala yajuzu lahu an yatamanna almauta wa mahma, na vyovyote itakavyokuwa kwake yeye, kwa huyu mgonjwa, ishtadda bihi almarad, maradhi yamezidi kwake yeye, vyovyote itakavyokuwa, hata uwe na maradhi kiasi gani, yaani wewe umepata maradhi mpaka washinda kugeuka, kunyanyuka, kutembea, unaumwa kikweli kweli. Anasema fala yajuzu lahu, hata kama una hali gani mbaya, haifai kwa huyu aliyekuwa mgonjwa aiyatamani mauta, haifai, hairuhusiwi kisheria kutamani mauti. Japokuwa mwanadamu ameumbwa kwa udhaifu, kupata majanga mpaka anasema si bora nife mimi, lakini dini ya Kiislamu wala haitafundisha hivyo. Hata kama una majanga kiasi gani, una maradhi kiasi gani, haifai kwako wewe kutamani mauti. Lihadithi Umm al-Fadl radhiallahu ta'ala anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa hadithi ya Umm al-Fadl za Allah ziwe kwake ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam dakhala alayhi wa Abbas ammu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yashtaki. Mtume sallallahu alayhi aliingia katika nyumba ya Umm al-Fadl na Abbas baba mdogo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa anaumwa. Fatamanna Abbas al-mauta, Abbas kutokana na maradhi aliyokuwa nayo ikafikia hali mpaka akatamani mauti. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, baada ya kumwona Mtume kwamba ametamani mauti, Mtume baada ya kumwona baba yake mdogo akatamani mauti kutokana na hali aliyokuwa nayo, Mtume akamwambia, ya ammi, ewe baba yangu, la tatamanna almauta, hata kama unaumwa vipi usitamani mauti. Najua una maumivu kiasi gani, lakini usitamani mauti. Fa innaka, kwa hakika ya wewe, in kunta muhsinan, ikiwa wewe mbele ya Allah ni mwema, fa antu akhira tazdad ihsana ila ihsani, tazdad ihsana ila ihsanik. Usitamani mauti hata kama unaumwa vipi, kwa sababu wewe utakapokuwa ni mwema mbele ya Allah, kule kuchelewesha kwako kuendelea kuwa na maradhi, basi wema wako, mema yako yanazidi kuongezwa. Yaani hata kama unaumwa vipi, usitamani mauti, kwa sababu kule kuendelea kwako kupata kwako maumivu, basi yale mema yataendelea kuzidishwa kwako wewe. Tena khairul laka, na jambo hilo ni bora kwako wewe kupata mema kuongezwa katika wema wako. Wa in kunta musian fa antu akhira fatustajabu min isaatik, na ikiwa wewe ni mwovu umemkosea Allah, kule kukaa kwako na maradhi na maumivu ya maradhi, basi yale maovu yako wewe yanafutika, yale maovu yako yanabadilika, yanaondolewa. Kwa hiyo kwa hali hiyo kuna magonjwa, usitamani mauti hata kidogo, kwa sababu ukiwa ni mwema basi Allah anakuongeza, ukiwa ni mwovu Allah anaendelea kukufutia yale madhambi yako. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika tunatakiwa kushikamana na mambo haya. Walikuwa wengi tukipata na maradhi, hasa hasa yale maradhi ambayo yanamsababisha mpaka mtu asinyanyuke, mpaka watu wanaanza kumkufuru Allah, karogwa, twende kwa shehe, twende kwa mganga, twende kwa fulani. Haya ndio mambo ambayo tunatakiwa kushikamana, kwa sababu hata ukienda kwa mganga bali kule ni kuongeza tu madhambi. Kama Allah amepanga hume yale maradhi mpaka yakuchukua, wallahi yatakuchukua. Lakini laiti kama ukishikamana na haya mambo ambayo sheria ya Kiislamu imefundisha, wewe utakuwa ni kupata kheri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, kwa kuwa anatambua kwamba sisi wanadamu na yeye akiwemo, ni kwamba tumeumbwa tukiwa madhaifu, innal insana, ni kwamba mwanadamu ameumbwa akiwa dhaifu. Hivi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, fa in kana la budda fa'ilan, anafahamu kwamba sisi ni madhaifu. Sasa ikiwa mwanadamu kakutana na majanga, yale maradhi yamemzidia kiasi cha kwamba hawezi, ikiwa ni lazima sasa imemfikia hali ya kutamani mauti, kitu gani atakiwa kifanye? Anasema falyakul, sikiza dini ya Kiislamu inavyosema, basi asema maneno haya: Allahumma ahyini ma kanat hayatu khairan li, ewe Allah, Na kuomba unipe uhai ikiwa kuendelea kwangu kuishi ni bora kwangu mimi, nipe uhai, niondoshee maradhi haya, ikiwa ya kwamba kuendelea kwangu mimi kuishi nitafanya mambo mema na Uislamu utanufaika kutokana na mimi, basi nakuomba unipe uhai niendelee kuishi. Usiwe mwenye kufanya haraka kukimbilia mauti. Kisha akasema, aseme pia maneno haya, watawafani idha kanat alhayatu khairan li, idha kanat alwafatu khairan li, lakini pia niondoshee uhai, nifishe mimi ikiwa mauti itakuwa ni bora kwangu mimi. Niondoshee uhai, huenda mimi nikaendelea kuishi nitafanya maombi ya kukuasi wewe, basi nakuomba Allah niondoshee uhai wangu ikiwa kufa kwangu mimi ni bora kwangu mimi. Haya ndiyo maneno ambayo Muislamu anatakiwa hawe nayo, yule aliyekuwa na magonjwa ama sio magonjwa tu, bali hata yule aliyepata mashida mpaka anatamani mauti, aseme ewe Allah, Allahumma ahini, nipe uhai mimi, ma kanat alhayatu khairan li, ikiwa kwamba uhai ni bora kwangu mimi. Watawafani idha kanat alwafatu khairan li, na uniondoshee uhai ikiwa kwamba kufa kwangu mimi ni bora. Kwa hiyo jambo la tatu la kushikamana nalo, hata kama maradhi yamezidi vipi, mwanadamu ama yule mgonjwa asitamani umauti. Ama jambo la nne anasema, wa idha kana alayhi huququn falyuaddiha ila ashabiha, jambo ambalo kushikamana nalo kwa mgonjwa, wa idha kana alayhi huququn, itakapokuwa kwake yeye huyo mgonjwa aliyeumwa kuna haki ambazo sio zake, kuna haki za watu alizokuwa nazo, ima akatunzishwa ama kuna aliazima ama ana kitu ambacho sio chake, falyuaddiha ila ashabi, basi arudishe mali zile kwa wahusika, arudishe mambo yale kwa wahusika. In tayassara lahu, ikiwa ni vyepesi kwake, ikiwa ataweza kurudisha ile mali ama ile haki ambayo sio yake, ikiwa ni vyepesi kwake, basi arudishe mapema. Wa illa au dhalika, na kama hawezi, maana anaumwa kweli kweli, kunyanyuka hawezi, kurudisha mali ya mtu hawezi, kitu ambacho atakiweza, basi ausie ile mali iweze kurudishwa mapema. Ndugu zangu katika imani, tuwe makini katika jambo hili, jambo ambalo Muislamu ama mwanadamu anapopata na maradhi, tena maradhi kana kwamba mpaka anaona mimi hapa kuishi ni ngumu, yaani hapa kuishi hapa kikweli itakuwa ni ngumu, isipokuwa kwa neema yake Allah, basi arejeshe mali ambazo sio zake alizokuwa nazo. Kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man kanat indahu madhlamatun li akhihi min irdihi au malihi falyuaddiha ilayhi. Mtume sallallahu anasema, man kanat indahu, yoyote atakayekuwa madhlama, ana kitu ambacho sio chake, ima na dhuluma ya mtu ama ana kitu cha mtu, li akhihi, ana dhuluma ambayo ni ya ndugu yake, ima kamdhulumu, min irdhihi, ima kamkosea katika heshima, umemkosea mwenzio, kama mahadhi aliyotangulia, mmekoseana. Sasa wewe unaumwa ghafla, kabla mjasemeana, basi kama unaweza mwite ndugu yako aje hapa msameane hapo hapo ulipo, na kama huwezi kumuita, basi toa usia kwamba mwambie mimi nimemsamehe na ninaomba pia, na yeye hawezi kumsamehe kwa sababu ima mlivunjiana heshima, ama wewe ndio ulikuwa sababu ukamvunjia heshima, au mali, au ana mali ambayo siyo yake, falyuaddiha ilayhi, basi arudishe mali ile kwa wahusika. Rudisha mali ile ukiwa, kwa sababu juu kama utapona. Kwa hiyo rudisha ile mali kwa wahusika, kama huwezi mwenyewe usia. Kisha kasema kabla ayati yaum alqiyama, rudisha mali ile kabla haijafika siku ya Kiyama, siku ambayo la yukbalu fihi dinaru wala dirham, siku ambayo haitakubaliwa dinari wala dirham. Hakutokubaliwa kwamba mimi nitamlipa pesa, mimi nina pesa kibao, ile 5,000 anayonidai nitamlipa hata siku ya Kiyama, pesa ninazo kibao. Wallahi hakuna kitu hicho. Mtume sallallahu anasema arudishe mali yake kabla haijafika siku ya Kiyama, siku ambayo hakutokubaliwa dinari wala dirham. Hakuna kwamba mimi na mamilioni nitampa tu. Tena sema in kana lahu amalun salih ukhidha minhu, yule ambaye kadhulumu mali ya mtu siku hiyo ya Kiyama ambayo haitokubaliwa pesa wala kitu chochote, Ikiwa na matendo yaliyokuwa mema yatachukuliwa kwake yeye, wa utiya sahibahu, na atapewa yule ambaye amemdai, yule ambaye aliyemdhulumu ndio anapewa matendo yake yaliyokuwa mema. Wa in lam yakun lahu amalun salih, na ikiwa atakuwa hana matendo yaliyokuwa mema aliyotenda, ukhidha min sayyiati sahibihi, yatachukuliwa yale mabaya ya yule mwenye mdhulumu, fahumilat alayhi, na kubebeshwa kwake yeye yule ambaye amedhulumu mali ya mtu. Waliyadhu billah. Kumbe Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutunusuru na hili. Waqala aidan, na msema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi ambayo ni maarufu, yasomwa na kila baada ya Ijumaa, kila Ijumaa yasomwa, lakini hadithi ile kama tukitilia maanani, wallahi ni bora kwetu sisi. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, atadruna man muflis, hivi mnafahamu? Anawauliza maswahaba, lakini swali hili si la maswahaba tu, bali ni la ulimwengu mzima, ummati Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hivi mnafahamu ni nani aliyefilisika? Lakini kwa kuwa alikuwa na maswahaba pale mbele, wakatumia ufahamu wao walikuwa nao, qalu almuflisu fina man la darahima lahu wala mataa, yule aliyefilisika kwetu sisi ni yule ambaye sisi tunafahamu kwamba hana mali wala hana pesa, hana chochote. Hiyo tunaona kwamba fulani kafilisika. Ima alikuwa nacho sasa hivi kimeisha. Sisi ndio tunaona, hata sisi wenyewe kwa macho yetu, hata wewe ukiulizwa kwamba nani kafilisika, utasema ni fulani alikuwa nacho, siku hizi hana chochote. Yule fulani hajawahi kupata hata 100, yule kafilisika tu. Lakini majibu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, innal muflisa min ummati yati yawm alqiyama, hakika aliyefilisika katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni yule ambaye atakuja siku ya Kiyama bisalati wa siyami wa zakati, akiwa na swala kaswali sana, tena swala zile zimekubalika, akiwa na saumu kafunga sana, wa zakati katoa zaka sana, walakin yati, lakini anakuja kad shatama hadha wa kadhafa mali hadha wa kadhafa hadha wa akala mali hadha, anakuja mbele ya Allah kamtukana fulani, kamvunjia heshima fulani, kala mali ya fulani, wasafaka dama hadha, na amemwaga damu ya fulani, wadaraba hadha, na kampiga fulani. Yote haya huyu aliyekuwa maswali kutokana na nguvu zake alizokuwa nazo, kawanyanyasa watu, kawadhulumu watu, kawatukana watu. Kitu gani kinampata? Mtume sasa anasema fayuta hadha min hasanati, huyu ambaye kafanya mambo haya na swala zake zote na somo zake zote, basi hao waliwadhulumu ndio watapewa mali, watapewa matendo yao yalikuwa mema. Fayuta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, hawa waliodhulumiwa hawa ndio watapewa matendo yao yaliyokuwa mema. Tumuombe Allah tunusuru na jambo hili. Asema fa idha funiyat hasanatuhu, yatakapomalizika yote yale mema yake, kabla ayuqda ma alayhi, kabla hajalipa yale anayodaiwa, ukhidha min khatayahum, yatachukuliwa yale mabaya yao hao ni wadhulumu, mabaya yao ambayo wanayo yatachukuliwa, fakurihat alayhi, na kurushiwa na kubebewa kwake yeye, kubebeshwa kwake yeye ambaye amedhulumu, thumma kuriha fi nar. Subhanallah, kisha na kutupwa ndani ya moto wa Jahannam. Usali kote ulikuwa unasali kiamu laili, waamka wasali sana, sunna zote umepiga, saumu zote umefunga, lakini unatupwa ndani ya moto wa Jahannam kwa sababu umedhulumu mali ya fulani. Kwa hiyo kwa mtu aliyekuwa mgonjwa, na sio mgonjwa tu, bali kufanya haraka kurejesha mali ambazo sio zetu. Hili ni jambo ambalo tunatakiwa tulizingatie. Waqala aidan, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man mata wa alayhi dainu, yoyote atakayekufa akiwa na deni, falaisa thamma dinarun wala dirham, yoyote atakayekufa akiwa na deni atambue siku ya Kiyama hakuna kulipana mali wala dirham, hakuna pesa wala nini, walakinaha alhasanat wasayiat, lakini cha kulipana siku ya Kiyama ni mema kwa mabaya. Mema yako yanapewa huku, kama huna basi mabaya utapewa wewe. Kwa kumalizia, kutokana na muda wetu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ad-dainu dainan, deni kuna aina mbili. Faman mata, yoyote atakayekufa, wa huwa yanwi qadaahu, akiwa amenuia kulipa deni hilo. Maana ulikuwa na deni na mali ya mtu, lakini Una nia ya kulipa mali ile kabla hujalipa, ukawa ni mwenye kufa kabla, yaani ukawa ni mwenye kufa kabla hujalipa ile mali, pamoja na nia yako uliokuwa nayo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema fa ana waliyu, mimi nitakuwa ni msimamizi wa mtu huyo. Mfano umetoka hapa, kuna mali ya mtu, lakini umeondoka na nia kwamba ngoja nikarejeshe mali yake, kabla hujafika nyumbani ikawa imeondoka roho yako, ile nia yako uliokuwa nayo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya Kiyama, fa ana waliyu, mimi mtu huyo nitamsimamia. Waman mata wa huwa la yanwi qadaan, na yeyote atakayekufa lakini hana nia ya kulipa, yeye bado ni jeuri tu, hana nia ya kurejesha cha watu, anasema ah, atanifanya nini huyo? Wale mashia wanazungumzia kufa, wao wanajua kufa nini? Mbona yeye hajafa? Kama alikufa atakutana mbinguni tu. Kwa jeuri yake alikuwa nayo, hajaweka nia ya kurejesha, hana nia ya kurejesha jambo la mtu. Iwapo roho ikiondoka kabla hajarejesha mali yake, anasema fadhaka alladhi yukhadhu min hasanatihi laisa yawma idhin dinarun wala dirham. Huyu ndio ambaye alikusudiwa katika hadithi ambayo yatachukuliwa mema yake na kupewa yule ambaye alimdai. Na maana katika hadithi tuliyosoma kwamba mtu yule ambaye kadhulumu mali ya mtu lakini akawa amekufa bila kulipa mali, ni yule ambaye kafa bila kulipa mali lakini hakuwa na nia ya kurejesha. Lakini yule aliyekuwa na nia ya kurejesha, lakini Allah hakuweza kumkadiria kupata nafasi ya kurejesha ile mali, akifa ghafla na nia yake aliyokuwa nayo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema fa ana waliyuhu, mimi ni msimamizi wa mtu huyo, siku ya Kiyama nitamlipia deni yake. Kwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo yalikuwa mengi, lakini kutokana na muda tuliokuwa nao, naomba tuishie hapa, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ayajalna min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa la tafarraqa min ba'di tafarruqan ma'suma. Allahumma ihdina wa ahdi bina. Allahumma raddana ila al-islam sahihan raddan jamila, وردنا إلى القرآن والسنة ردا جميلا. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا فإن لم تغفر لنا ذنوبنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.